Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika kila nafsi itaonja mauti. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni moja wa ujumbe uliokuwa sio ujumbe wa kawaida, maana ni ujumbe wa majonzi. Hivi sasa nataka kushirikiana na wenzetu waliofiwa. Tuna misiba mitatu. Msiba wa kwanza, imefiwa taaluma ya Tanzania. Aliyefariki huko ni kijana muhitimu mpya aliyehitimu mwezi Septemba mwaka jana. Hivi sasa tokea kuhitimu wake na kugraduate hajatimiza hata miezi mitatu. Wazee wake bado hawajafaidika na matunda ya elimu aliyokuwa akiisoma. Ni mwanafunzi aitwaye Gloria Alimwene, akiwa ni binti wa umri chini ya 22. Binti huyu ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, atayezikwa leo. Yawezekana sasa hivi wakawa wapo katika process za mazishi au tayari ameshazikwa. Tumeona tushirikiane na watu wake kuwapatia subra kwamba hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokadiria tukio lipitikane, yani asome shule yake halafu afariki kabla ya kukitumia cheti. Hii siyo sababu ya kutokuwasomesha walioko nyuma yake. Hivyo tunashirikiana na kutoa rambirambi zetu kwa wakuu wa chuo kiitwacho Mafinga Clinical Officers Training Center kilichoko Mafinga. Tunajua kwamba sasa hivi kiza kimetanda ofisini kwenu, na hali kadhalika bila shaka kiza kitakuwa kimetanda vifuani kwa wanafunzi wa chuoni hapo waliokuwa wakiishi na huyu Gloria Alimwene. Hivyo wanafunzi walioko hapo tunawapatia pole, waendelee na masomo yao salama salmin. Ametangulia Gloria Alimwene, sisi tumebaki nyuma. Tumuombee huko aendako apate kupokewa kwa mujibu wa matendo aliyokuwa akiyafanya, huku tukitarajia kwamba aliishi na sisi kwa wema, tumsamehe kwa yaliyokuwa yamepitikana ya hapa na pale, na lau tungejua kwamba kuna kifo chake pia tungemuomba atusamehe. Msiba wa pili wa muhusu mkuu wa wanafunzi wa Kiislamu Tanzania Bin Mhoja, amefiwa na kaka yake mwenzetu Kabadi Bin Mhoja, amefiwa na kaka yake. Hivi sasa hivi nazungumza na nyinyi, wapo Amana kwa ajili ya process ya kumpeleka kaka yake mkoa wa Tabora katika makazi yake ya mwisho. Tunakuombeni nyinyi mliofiwa, hivi sasa ni majukumu na dhamana ya familia ya yule aliyeondoka. Tunakutakieni majukumu mema na muwasimamie wale waliobaki. Ama msiba mwingine sio wa kifo, kama habari zilizoko mitandaoni, habari zilizoko kwenye vyombo vya habari kuhusiana na tukio la maamuzi ya wanafunzi wa UDOM. Uhalisia, wanafunzi wa UDOM watakuwa bila shaka wana majonzi, maana walipopatarajia pamekosekana. Lakini pamoja na yote, sisi tunaomba tu kuwakumbusha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budullaha wala tushiriku bihi shay'an, enyi Waislamu muabuduni Mola wenu, muabuduni Allah wala msije mkamshirikisha na lolote. Wabil walidaini ihsanan, na wazee muwafanyie wema.
Wadhil qurba, na jamaa zenu wafanyieni wema. Waliyatama, na mayatima, wal masakin, na maskini katika mitaa wafanyieni wema. Wal jari dhil qurba, na jirani wa karibu kuliani. Wal jari dhil junub, na jirani wa mbali. Hivyo tunakutakeni Waislamu mlioko Dodoma, pamoja na lililotokeza, muwe ni wavumilivu, maana tunaamini kwamba kuvunjika kwa koleo siyo mwisho wa uhunzi. Aya tuliyoisoma imeashiria watu kufanyiwa wema majirani. Msisahau kwamba hapo chuoni tunao majirani zetu ambao ni watu wa dini nyingine. Hivi na kuhusieni wema, wafanyieni wema, pamoja na kwamba kuna linaloendelea hapo chuoni kuhusiana na msikiti na vyombo vya habari, magazetini, habari hizi zimeenea. Hivyo msisitishe kuufanya wema kuwaelekea wao, bali zidisheni wema kwa wingi hasa, maana zama tulizonazo sio za kulingania watu kwa kuzisoma aya nyingi, bali ni kulingania watu kwa matendo. Tusisahau kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mazala Jibrilu yusini biljar, tokea kupewa utume wangu naanza kupewa utume, hakuchoka Jibrili kunihusia kuhusiana na jari, hata dhanantu, mpaka nikadhani, annahu, kwamba Jibrili sayuwarisuhu, Jibrili atanieleza kwamba katika mirasi nimpatie fungu jirani. Huu ni wema ambao kwamba dini yetu yatuhusia sana tumfanyie jirani. Hivyo kutokana na matukio ya hapa na pale, isiwe ni sababu ya mimi na wewe tukakiuka maagizo aliyoyaagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na wema kumfanyia jirani. Katika hadithi nyingine amesema, wallahi la yu'minu.